Bila jambo, kila jambo. Ndiyo maana tukaambiwa kwamba ibada asili yake ni uharamu. Ibada inahitaji wahai tu, haihitaji ijtihadi. Huwezi leo ukatengeneza ibada kwamba kuna sahaba mmoja ndani ya swala alisema maneno, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza swala akauliza, nani kasema maneno haya? Sahaba akasema mimi hapa. Mtume akasema nimeona malaika wanagombaniana nani atakuwa wa kwanza kuyaandika. Kwa maana hiyo, kwa ufahamu wa baadhi ya watu, kwa maana mpaka leo Muislamu anaweza naye akasema vitu kama hivyo. Hivi ni kweli kwenye swala leo Muislamu anaruhusiwa kutengeneza maneno yake akayasema kwenye swala, alafu tuyaangalie eti kwenye misingi kwamba yanafaa ama hayafai? Hapana, leo misingi iliyopo ni ya kutuambia kitu gani ni halali, kitu gani ni haramu, kwamba kumekuja muamala, tunataka kujua muamala huu umeanzishwa na watu, je, Waislamu waingie wasiingie? Tunatumia misingi ya kisheria kuangalia muamala huu ili tujue hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni halali ama ni haramu, lakini sio kuangalia misingi eti ya kisheria tutengeneze ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hilo jambo halipo. Kwa hiyo sunna takriria imekwisha kwa kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilichobaki ni ijtihadi, na ijtihadi ina viwanja maalum, sio kila sehemu. Naam. Sasa baada ya kumaliza, huu ndio mwisho wa awamu ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijui wakati nitaruhusiwa mpaka wakati gani, kwa sababu hiyo ndio awamu ya kwanza tu. Hizi awamu nyingine nazo zina mambo mengi zaidi. Awamu ya pili ni awamu ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Awamu hii baadhi ya wanawachuoni wanaigawanya mara mbili, yaani kuna awamu mbili zinakatwa vipande vipande, inapatikana awamu nyingine katikati. Kuna awamu ya maswahaba na awamu ya tabi'in, zinakatwa. Awamu ya maswahaba inakatwa kipengele cha mwisho na awamu ya tabi'in inakatwa kipengele cha kwanza, inapatikana awamu moja inaitwa awamu ya kibaru sahaba, sigharu sahaba na kibaru tabi'in. Lakini wanawachuoni wengi haya, nilikuwa naelezea hii awamu ya pili na ya tatu. Baadhi ya wanawachuoni wamegawanya tu awamu ya masahaba ni moja na awamu ya tabiina ni moja, na ndio mpangilio ambao tumeufuata sisi kwenye andiko letu. Lakini nimepata maelekezo hapa kwa mashehe kwamba kwanza tusimame kwenye hiki kipengele cha kwanza cha awamu ya Mtume ili tuangalie kuna lolote ambalo mashehe mnataka kujalizia, ama kama kuna mchango ama kuna swali ama kuna nini, alafu tuingie awamu ya pili inshallah. Naomba nitoe fursa hiyo kwa mashehe.
Assalamu alaikum. Kama tuna michango basi inshallah tunakaribisha, kama kuna swali tunakaribisha. Tunazo dakika 5. Naam, Sheikh. Maiki hii nadhani ungesogea mbele hapa itakuwa ni vizuri uweze kuulizwa. Sauti yako inafika, wanapenda watu wakuone pia. Karibu Sheikh, usiogope. Swali, mchango ndani ya mada ya sherehe katika kipindi cha Mtume.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna kipengele kidogo kimenipita hapo pale kwenye nini ahkami, zile aya ambazo mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anafariki aliziacha ngapi? Sijui pale kipengele kile na ahadithi ahkami zile, wakati na nukuu pale kipengele
Ndio.
Sheikh Muhammad, ndio watu wa Qur'an. Ndio watu wa Qur'an. Aya za Qur'ani ni 6236 kama sikosei. Nafikiri ndivyo Sheikh Ibrahim eh? Aya 6236 Qur'ani yote. Katika upande wa ayatul ahkami ni 340 tu. Naam. Hadithi la ahkam zilikuwa 4500. Lakini hadithi ni nyingi sana kama zilivyokusanywa na wanaochuoni. Nimeona vitu vingine kama vile zilikuwa havina umuhimu sana nikaviacha.
Sheikh, siwezi kumuinua maana Sheikh Bawaziri ana mchango mmoja haufiki, kumuinua siwezi.
Jamani, aje tu hau.
Alhamdulillah, kama kaamua mwenyewe kuinuka kuja, pia ni kheri na baraka.
Toka.
Napenda kusimama kwanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammad Rasulillah wa ala alihi sahbihi man tabi'a hudahum yawm ad-din. Amma ba'd. Nachangia kidogo kwa mujibu wa maelezo ya Shekhe katika hii awamu ya kwanza ya awamu ya fiqh wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nakumbuka zamani Sheikh Al-Azhar rahmatullah alayhi, Sheikh Mahmud Shaltut aliwahi kutunga kitabu ambacho kakiita Al-Islam Aqida wa Sharia, Al-Islam Aqida wa Sharia. Na pale kwamba
Ishia saa 6.
imeeleweka kwamba wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa yake kuna kipindi cha ibada na kipindi cha sharia. Na kipindi cha kwanza ambacho cha ibada ndani yake ndiyo kazi aliyoifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kubwa sana. Kwanza kabisa kuwaita watu katika aqida, katika tauhid. Ndio maana akasema aqida wa sharia. Kwa maana hiyo sisi tunaweza kwa mujibu wa maelezo ya Sheikh unatupa ruhusa tuseme kuna fiqhu ya ibada na fiqhu ya sharia. Na fiqhu ya ibada ni hizi tunazofanya swala za sunna na funga za sunna, mambo mengineyo. Alafu kuna sharia. Tena uzuri sisi tuseme sharia, tuseme sheria, kwa sababu sisi watu tumegundua istilahi ya kwamba kuna sheria na sharia. Sheria ni ile ambayo imewekwa na bungeni, ile ni sheria ambayo haina isma ndani yake, lakini sharia ni ile ya Kiislamu. Sasa kipindi kile wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Madina, hapakushughulika katika kipindi hicho sana sharia, bali alishughulika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na aqida, kuwajenga watu katika tauhid. Na aya nyingi ukiziona zinazozungumzia tauhidi au pengine ni zote zile ambazo zimeshuka wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bado hajahama kutoka Maka kwenda Madina. Lakini aya za sharia zimeshuka wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshahama kutoka Maka kwenda Madina. Nini hikma yake? Sasa hapo nataka kuzungumzia nini hikma yake. Ni kwamba sharia inalindwa, sharia inahitaji ulinzi, sharia inahitaji ulinzi. Sasa nani atailinda sharia? Anaweza kulinda sharia ni mahakama. Ni lazima kuwe na mahakama. Huwezi kuweka sharia kama hakuna mahakama. Kwa hiyo sharia ikiwepo na mahakama iwepo, ni mahakama itafuatilia sharia ile inatimizwa Sheria inatimizwa, mahakama ndio yenye uwezo kufanya hivyo. Lakini pia mahakama nayo utayafanyaje mpaka uwe na uwezo kufuatilia sheria kama huna mahakama? Mahakama inataka dola, lazima ina dola. Kama huna dola huwezi kuweka mahakama, utaweka wapi mahakama? Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa bado yuko Maka alikuwa hana dola, kwa hiyo pale haikuwezekana kuwekwa mahakama, na ndio maana hakukuwa na sheria wakati huo. Mahakama nayo utaiweka vipi mahakama? Utaiwekaje mahakama na huna dola? Mpaka kwanza upate dola. Siingii katika siasa, nazungumzia waqi ulivyo, mpaka uwe na dola. Ukiwa na dola ndio utaweza kuweka mahakama, na ukishakuwa mahakama ipo na sheria itakuwa. Kwa hiyo baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama utarejea katika taarikhi utaona alihangaika sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaita watu kwanza, akaona katika dawa hawa watu wa Maka hawezi kusaidia kitu, akajaribu kufuata watu wa nje kwa vile Taifu katika hijra yake, akaona hawezi kufanya lolote hao. Aliporudi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupigwa mawe kule Taifu, akarejea Maka, akabadilisha mtindo wa dawa, akabadilisha mtindo wa dawa, ikawa sio dawa kuwaita watu wa hapa sasa, dawa kuwaita watu wa nje ambao hawaishi pale Maka, mpaka akakutana na nani? Watu wa Ausi na Khazraji waliotoka Madina. Pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitengeneza mikakati ya kuhama, mikakati ya kuhama, anatafuta ansari ambao wanaweza kunyanyua silaha, wanaweza kunyanyua silaha kumlinda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapotokea adui kutaka kumzuia Bwana Mtume asitangaze neno lake. Kwa hiyo baada ya mikakati kufanikiwa, ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akahama kutoka Maka kwenda Madina. Kufika tu Bwana Mtume kajenga dola ya Kiislamu. Semeni takbir. Kufika tu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kajenga dola Madina. Na kwa nini dola inahitaji mambo yafuatayo? Dola kwanza inahitaji watu. Kama huna watu huwezi kujenga dola, watu wanaokukubali. Dola inahitaji mahala, dola inahitaji mahala. Sasa wewe kama huna mahala huwezi kutangaza dola katika eneo ambalo sio lako. Kwa hiyo alipoliteka eneo la Madina, Bwana Mtume pale pale alitangaza dola. Hapo hapo ndio jihadi ikaanza, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu. Na hapo sasa sheria zikaanza tena, kisasi kaanza hapo, kutiba alaykum siyamu kama kutiba azaniatu wazani, kwa sababu mahakama ipo, sheria ina kitu cha kulinda sheria ambayo ni mahakama, na mahakama ina dola. Hapo tulikuwa tunachangia, nimsaidie shekhe hapa, kama atanipa ruhusa haya kubalike kwa watu au akakataa, basi itakuwa shakatalika. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi niko nataka nifanyiwe tasfiria katika Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maasum. Nataka nijue nini maana ya maasum, ikiwa Mtume kuna baadhi ya mambo anaweza akayafanya, lakini kaja wahai ukawa unamkosoa, unamsawazisha, iko ulichokifanya si hivi, inatakiwa ifanyiwe ni hivi, na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maasum. Hilo ndio swali langu.
Naam, alhamdulillah. Nafikiri huo ulikuwa mchango wa mwisho kwa sababu time uliyopewa imeshakwisha. Utapata nafasi upande wakati mwingine. Na ni swali moja muhimu sana, na ni kweli inaweza ikaleta shubha kidogo. Sasa nini maana ya isma? Naam Sheikh. Kwanza hapa kuna vipengele viwili katika isma. Kwanza isma katika wahi. Isma katika wahi kwa maana kwamba mtume hawezi kukosea katika kufikisha wahi, kwa maana kwamba kapewa jambo aliyaseme hivi alafu yakaja akasema vinginevyo.
Labda akasahau au kanini au kukosea, hawezi kukosea katika wahi. Isma, kipengele cha pili ni mtume kufanya makosa kwa kukusudia kufanya makosa kama tunavyofanya sisi. Hakuna mtume ambaye anakusudia kufanya kosa. Kwa hii ndio isma inayokusudiwa kwa mitume. Lakini kwa maana kwamba mtume mpaka anaondoka duniani hakuna hata kitu kimoja alichokifanya ambacho hakukosea, sidhani kama kuna mtume huyo. Mitume wengi wamelaumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baadhi ya mambo ambayo wameyafanya, lakini sio ndani ya wahi na wala sio kufanya makosa ya makusudi ya madhambi ya maasi. Anakusudia kwamba sasa anakunywa pombe au anazini au anasema uongo au ana nini. Hakuna, hicho hakiwezi kutokea kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana wanawachuoni hapa wakasema aliyofanya ijtihadi mtume ni ijtihadi katika mambo ambayo hayana wahi, na mengi utakuta ni mambo ya kawaida kama hayo mambo ya kidunia na mambo mengine. Kwa hiyo katika haya hakuna Mwenyezi Mungu ni ile kuwaacha kuonyesha kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza asiishi bila makosa. Kwa maana hata mitume wasingepata hifadhi maalum kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndio hiyo isma, hata wao wangefanya madhambi kama sisi, lakini kwa sababu walipata hifadhi maalum ndio maana hawawezi kufanya madhambi. Kwa hiyo haya makosa madogo madogo wanayoyafanya katika ijtihadi zao ndio ushahidi kwamba lau wasingepewa isma na wao wangefanya kama tunavyofanya sisi. Sio kama nimejibu. Naam, tuingie awamu ya pili ya sheria ya Kiislamu. Awamu hii ni awamu ya maswahaba, na awamu hii ilianza mwaka wa 11 wa Hijiria baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikamalizika awamu hii mwisho wa karne ya kwanza ya Hijri. Baadhi ya wanawachuoni wanasema mwaka wa 93, mwaka aliyokufa sahaba wa mwisho kabisa, sahaba wa mwisho kufa mwaka 93, Anas bin Malik. Na hii awamu inaitwa awamu ya kisheria ya masahaba kwa sababu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio waliolisimamia sasa swala la sheria. Wakati wa Mtume swala la sheria lilikuwa linasimamiwa na Mtume mwenyewe. Mtume ndiye ambaye analeta sheria kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Qur'ani na Sunna, au kuyakubali yale yanayofanywa na watu kwamba hili ni sawa, hili sio sawa. Haya yalikuwa yanamtegemea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake. Alipokufa Mtume, sheria inashikwa na nani? Ikashikwa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kipindi hiki kazi kubwa ya masahaba ilikuwa ni nini katika sheria? Kazi ya masahaba wanasema ilikuwa ni at-tafsiri tashri'i, ilikuwa ni tafsiri ya kisheria, kutoa tafsiri sasa ya yale yaliyoachwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani wao ndio wasimamie tafsiri? Kwa sababu wao ndio ambao walipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao ndio walifundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wameshuhudia namna Mtume alivyokuwa akifundisha sheria na akizitekeleza sheria, na wakashuhudia namna zilivyoshuka. Na hapa ndipo panapopatikana manhaju salaf. Manhaju salaf inapatikana hapa, kwamba tuufahamu Uislamu kwanza. Uislamu tuufahamu kupitia Qur'ani na Sunna, au tuusimamishe Uislamu kwa kutumia Qur'ani na Sunna, lakini hiyo Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa salafu saleh. Kwa maana maswahaba ndio walio tafsiri yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ya Qur'ani na Sunna kama walivyozifahamu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio ilikuwa kazi yao kubwa maswahaba wa Mtume katika awamu yao hii.
Kazi ya pili ni kufunguliwa sasa rasmi mlango wa istinbat, mlango wa ijtihad. Sasa hii ni ijtihadi kwa maana ya ijtihadi, sio ile ijtihadi ya masahaba ya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ile ilihitaji muhuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wale masahaba wale watu walipotofautiana, la yusallianna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha, walipokwenda wakatofautiana njiani, mwisho walirudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume, si tumebishana huko njiani? Ehe, mmebishana vipi? Uliposema tusiswali ila kwa Bani Quraidha, kuna watu walifahamu maneno ya Mtume kwamba anachokusudia Mtume tufanye haraka, yani magharibi isitukute ile itukute tushafika kwa Bani Quraidha, nini la asri. Wengine akasema hapana, Mtume asema hakuna kuswali la asri ila kwa Bani Quraidha, tutaiswali kwa Bani Quraidha hata kama tutaingia saa 2 usiku. Makundi mawili yakatofautiana, na hawa wakaswali njiani, alafu ndo wakaendelea na safari, wengine wakaendelea na safari wakaenda wakaswali kwa Bani Quraidha wakati swala la asri imeshatoka. Alivyoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakubalia wote kwamba wamepatia. Kwa hiyo ijtihadi ya sahaba ikapigwa muhuri na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio ile unasema sasa inakuwa ni takrir. Lakini sasa ijtihadi iliyofunguliwa baada ya kufa Mtume hakuna tena muhuri wa Mtume. Ni ijtihadi inaishia kwenye ijtihadi kwamba hivi ndivyo nilivyoelewa, basi mimi nafanyia kazi hivi nilivyoelewa. Ijtihadi ambayo inaendelea mpaka leo hii ilifunguliwa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipatikana ijtihadi ya aina mbili. Wakati wa Khulafa'ur Rashidin, makhalifa wale wanne, kulipatikana al-ijtihadul jamai, ijtihadi ambayo ilikuwa inafanya kazi wakati wa makhalifa wanne hawa ni ijtihadi ya pamoja. Abu Bakari alikuwa akipata jambo alikuwa anawaita maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale ambao anajua wana elimu nyingi au wale waliokuwepo pale Madina wakati ule. Anakusanya kadri anavyoweza kuwakusanya watu, wanakaa pamoja, wanalijadili jambo, wanakubaliana, watakavyokubaliana hukumu inatoka kwa vile walivyokubaliana. Hii inaitwa al-ijtihadul jamai, ijtihadi ya pamoja ya mkusanyiko. Lakini pia kukapatikana al-ijtihadul al-fardi, ijtihadi ya mtu mmoja mmoja, ambazo zote hizi mbili zinaendelea mpaka leo. Kuna ijtihadi al-jamai leo pia ipo, na ijtihadi al-fardi pia bado ipo. Zilianza wakati wa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.